ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن، ولا تقربوهن حتى يطهرن، فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله، إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'du. Allahumma ij'al nawayana khalisatan liwajhikal karim. Allahumma amin. Bismillah, tunaendelea kukisoma kitabu kiitwacho Sharhu Ahkamil Haidhi wal Istihadha, utunzi wa As-Sayyid Ash-Sheikh Walid Said As-Samami'ah Al-Ash'ari hafidhahu Allahu ta'ala wa nafa'a bihi al-ibad. Amesema mtunzi rahimahullahu ta'ala, wa nafa'na bi'ulumihi fi ad-darain, muddatu tuhri baina al-haidataini, huu ni muda wa tahara baina ya hedhi mbili. Huku ni kuelezea muda wa tahara baina ya hedhi mbili. Alhaddul adna, mpaka wa chini, yani ni kiasi gani ambacho huhesabiwa mwanamke akikaa kiasi hicho ndipo ikaja tena damu, hiyo damu iliyokuja tena itahesabiwa kwamba ni hedhi nyingine. Ni kiasi gani hicho? Ni upi uchache wa kukaa tahara mwanamke? Aqallu waqtin lituhri, uchache wa wakati wa tahara baina alhaidataini, baina ya hedhi mbili, 15 yauma, ni siku 15. Amezungumza kwa kusema baina ya hedhi mbili kwa sababu ikiwa ni baina ya hedhi na nifasi inaweza kuwa tahara ni zaidi ya siku 15 kwa uchache. Ama ikiwa ni tahara baina ya hedhi mbili, lazima kwa uchache iwe ni siku 15. Ama siku 15 zote mfululizo iwe ni bila ya kutokwa na damu, au miongoni mwa siku 15 za mwanzo ziwe ni tahara na siku zilizobakia iwe alikuwa anatokwa na damu, lakini ikahukumiwa kwamba hizo siku ni ukamilishaji wa uchache wa tahara, kama tulivyolizungumza hilo katika darsa iliyopita. Fa idha intahat alhaidatu alula, basi pindi ikikatika hedhi ya kwanza, ikimalizika hedhi ya kwanza, fala budda min an yamurra 15 yauma, basi hapana budi kupita siku 15 qabla alhaidati allati ba'daha, kabla ya hedhi ambayo ni baada yake. Ikikatika hedhi ya kwanza kabla ya kuja hedhi nyingine, hapana budi akae tahara siku 15 kamili mfululizo. Ama ikiwa hazijatimia siku 15, mathalan katokwa na damu ya hedhi siku 7, halafu akakaa tahara kwa muda wa siku 12, ndipo ikaja damu tena, hiyo damu iliyokuja kwanza itahesabiwa ni damu ya ugonjwa. Kwa hiyo siku ya kwanza ya kutokwa na damu hiyo iliyokuja tena tutahesabu ni tahara, na siku ya pili tutahesabu ni tahara, na siku ya tatu tutahesabu kwamba ni tahara. Kwa nini? Kwa sababu tahara haijatimia uchache wake siku 15. Baada ya kutimia uchache wa tahara siku 15, ndipo ikiwa itaendelea damu kutoka, tutahesabu kwamba hiyo ni hedhi, kwa vile tayari tumeshapata ukamilifu wa uchache wa tahara. Fa idha lam yamurra 15 yauma, basi pindi zikitopita siku 15 kamili, wanazala damu, na ikateremka damu, yani ikamtoka mwanamke damu, fadamu nazilu laisa bihaidhin, basi damu yenye kuteremka siyo hedhi, bal huwa istihadatun, bali hiyo ni istihadha, yani hiyo ni ukamilishaji wa tahara. Dhakara ma yataallaqu bihadhihi shuruti, ametaja Kinachohusiana na hizi sharti, An-Nawawi fi Ar-Rawdah, Imamu Nawawi katika kitabu chake Ar-Rawdah, wa ghayruhu min ulamai Shafi'iyya, na asiyekuwa yeye miongoni mwa wanawazuoni wa madhhabu ya Imamu Shafi'i. Yani ametutajia mtunzi marejeo ya kuyapata haya masala kwa uchambuzi zaidi. Shurutu itibari dami haidha, hizi ni sharti za kuizingatia damu kuwa ni hedhi. Mtu anatakiwa azizingatie hizi ili ajue ni wakati gani damu itahesabiwa kwamba ni hedhi. Khulasatul qawaidi, ufupisho wa kaida ambazo zitamsaidia mtu kujua ni ipi ni hedhi na ni ipi siyo hedhi. La budda min tawaffuri shuruti thalathati, hapana budi kutimia sharti tatu, hata naqula inna dama nazila haidun, ili tuseme hakika damu yenye kuteremka ni hedhi. Huhukumu kwamba damu yenye kutoka ni hedhi mpaka zitimie hizi sharti tatu. Sharti ya kwanza, an yanzila damu akthara min yaumin wa lailatin, iteremke damu zaidi ya mchana na usiku, 24 saatan, yani masaa 24. Anakusudia kwamba damu itakayotoka isiwe imepungua masaa 24, bali iwe imetimia masaa 24. Sio sharti iwe imetoka masaa 24 na zaidi, sio sharti iwe imetoka kwa uchache masaa 24 kamili, ndipo itahesabiwa kwamba ni hedhi. Ikiwa haijafikia masaa 24, hiyo siyo hedhi. Kwa hiyo mathalan, mwanamke ametokwa na damu siku moja tu, haijatoka tena siku nyingine za mbele. Na hii siku moja, kwa mfano, ametokwa na damu kuanzia saa 6 kamili mchana mpaka saa 5 ya siku nyingine mchana, yani asubuhi, mpaka saa 5 asubuhi ya siku nyingine, hii damu haitohesabiwa kwamba ni hedhi. Kwa nini? Kwa sababu hii damu haijafikia masaa 24. Ili ihesabiwe kwamba ni hedhi, itoke kwa uchache kuanzia saa 6 kamili mchana mpaka saa 6 kamili mchana ya siku nyingine, itakuwa tayari hii damu imeshatimia masaa 24, na hapo ndiyo itahukumiwa hiyo damu kwamba ni hedhi. Ama ikiwa damu haijatoka siku moja tu, bali imetoka siku mbili, siku ya kwanza na ya pili, au na ya tatu au na ya nne, kuendelea mbele, ikawa haijavuka siku 15 sharti ili ihesabiwe kwamba ni hedhi. Hapa sio lazima ile siku ya kwanza itoke kwa mfululizo, sio lazima, bali ili ihesabiwe kwamba ni hedhi, masaa ya kutoka damu mkusanyiko wake ufikie masaa 24. Kwa hiyo, kwa mfano, siku ya kwanza na siku ya pili na siku ya tatu ametokwa na damu kwa muda wa masaa manne manne, itakuwa kwa ujumla ametokwa na damu masaa 12 ndani ya siku tatu. Siku ya nne na ya tano akatokwa tena na damu kwa muda wa masaa manne manne, kwa ujumla itakuwa ametokwa na damu kwa muda wa masaa 20 ndani ya siku tano. Na siku ya sita ikatoka damu kwa muda wa masaa 4. Kwa ujumla tunapata kwamba huyu mwanamke ametokwa na damu kwa muda wa masaa 24 ndani ya siku 6. Hapa ndipo tutahukumu kwamba hii ni hedhi. Kwa hiyo mwanamke ikianza kuja damu atahukumu kwanza kwamba ni hedhi, hata kama haijatimia masaa 24. Lakini ikikatika, kwa mfano siku ya kwanza imekatika na ikawa ametokwa na damu kwa muda wa masaa 4 tu, huyu sio lazima kukoga kwa sababu haijafikia masaa 24, haihukumiwi kwamba ni hedhi, na ni lazima atekeleze ibada kwa sababu damu imekatika. Anatakiwa hukumu kwa uwazi. Kwa hiyo anatakiwa astanji, ajitoharishe, atie udhu ili atekeleze ibada. Lakini vipi atajua kwamba imekatika? Achukue pamba au tishu au mfano wa hivyo, aweke kwenye sehemu yake ya tupu ya mbele, aangalie ikiwa hiyo pamba imetoka ikiwa na athari hata kama ni kidogo, ikiwa imetoka na athari ya damu ya hedhi, basi atahukumu kwamba damu haijakatika, bado inatoka kwa mfululizo. Lakini akitia pamba akaitoa ilhali haina chochote katika athari za damu, yani haina chochote katika rangi miongoni mwa rangi za hedhi, huyu mwanamke atahukumu kwamba damu imekatika, na hapo ndio atatekeleza ibada.
Na pakisemwa kwamba atie pamba, haimaanishi aiweke pamba zaidi ya dakika 3 kwa mfano, au aiweke lisaa zima na mfano wa hivyo. La, haimaanishi hivyo, bali anatia na kutoa hapo hapo ili kuangalia, je, pana athari yoyote miongoni mwa athari za rangi ya hedhi au hapana. Ikiwa ipo atahesabu damu inatoka mfululizo, ikiwa haipo atahesabu kwamba damu imeshakatika. Kwa hiyo sio lazima ili ahukumu mwanamke damu inatoka iwe inafika mpaka kwenye pedi kwa mfano au kwenye nguo, sio lazima, sio lazima iwe hivyo. Mtunzi amesema alla yatajawaza damu 15 yauma, na hii ni sharti ya pili. Sharti ya pili, ili ihesabiwe damu kwamba ni hedhi, isivuke damu siku 15. Kwa hiyo damu ikivuka siku 15 tokea kuanza kutoka, vipi atahukumu huyu? Atahukumu kwamba hedhi yake imechanganyika na damu ya ugonjwa, na hayo ni masala mengine mbali, anatakiwa ayaulizie ili ajue katika hizo siku zake kwa ujumla ni ngapi itakuwa ni hedhi na ni ngapi itakuwa ni damu ya ugonjwa. Ni lazima kwa ambaye limemtokezea jambo hilo aulizie masala haya ili ajue hukumu yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili ajue ni swala zipi inatakiwa alipe na zipi siyo lazima kulipa. Jambo hili ni miongoni mwa mambo ambayo ni lazima kwa ambaye anamtokezea kujifunza, na ambaye hatojifunza masala haya ataingia katika dhambi, na atakuwa huyu anaingia katika kuacha kutekeleza mambo ambayo ni lazima kuyatekeleza, na huyu ataingia kwenye kuacha baadhi ya swala ambazo inamlazimikia azilipe, na hilo ni haramu. Sharti ya tatu katika sharti za kuhesabiwa damu kuwa ni hedhi zikikamilika, an yanfasila baina alhaidataini 15 yawman min at-tuhri, ukae kati baina ya hedhi mbili muda wa siku 15 kunako tahara. Yani baina ya hedhi mbili akae safi kwa muda wa siku 15 bila ya kutokwa na damu moja kwa moja mfululizo siku 15, au ikiwa ametokwa na damu, hiyo damu iliyokuja mwisho wa hizo siku 15 za tahara. Kwa mfano amekaa tahara kwa muda wa siku 13, halafu siku mbili akatokwa na damu za mwisho. Hizi siku mbili atahesabu siyo hedhi, atahesabu ni tahara, yani ni ukamilishaji wa tahara. Kwa vile tahara haijatimia siku 15, ndiyo kwanza siku 13 tahara, hizi siku mbili pia atahukumu kwamba ni katika jumla ya tahara, kwa vile tayari kashapata siku 15 ambazo ameshahukumu kuwa ni tahara, na uchache wa tahara ni siku 15. Basi baada ya hizo siku mbili ambazo ametokwa na damu, lau itakuja tena damu, ndipo atahesabu kwamba hiyo iliyokuja tena baada ya hapo ni hedhi. Kwa hiyo apate uchache wa tahara siku 15, ahukumu kwamba hizo ni tahara na ndiyo uchache wa tahara, na baada ya hapo itakayokuja tena ndipo atahukumu kwamba hiyo ni hedhi. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi, walhamdulillahi awwalan wa akhira.
فارحم اللهم شيخي هبه من خير النوال، وبه اجمعنا إلهي في جنان وظلال. فارحم اللهم شيخي هبه من خير النوال، وبه اجمعنا إلهي في جنان وظلال. وعلى المختار صلى الله ربي ذو الجلال، ما تغنى الطير شوقا أو شدا فوق التلال. وعلى المختار صلى الله ربي ذو الجلال، ما تغنى الطير شوقا أو شدا فوق التلال.